Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa ifada istifada al-hath wa tamassuk bi kitabillah wa sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV, katika kipindi chetu na darsa yetu ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam, tukielezea historia fupi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vipindi vyetu, ili muumini Muislamu upate kumfahamu mtume wako Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuliishia katika darsa zetu zilizopita vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa wahi. Darsa hii ya leo, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea kufanya da'wa sir, kufanya kulingania Waislamu na kulingania makafiri wa Makka kwa kutumia usiri wa hali ya juu bila kuhudhirisha miaka mitatu. Lakini vipi mwanzo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza? Iliposhuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal mudaththir, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, akaambiwa ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir, ewe mudaththir, katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qum fa'andhir, sasa simama, nenda ukaonye watu, nenda ukawalinganie watu, nenda ukawatahadharishe watu na adhabu kali ya Allah, nenda ukawabashirie watu na pepo na ridwan za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo akaitwa bashiran wa nadhira. Qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir, na mtukuze Mola wako, mfanyie takbir Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako jitahirishe Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii ilivyoshuka moja kwa moja akawa sasa anaanza kulingania watu. Wa kwanza alioanza kulingania ni watu wake wa nyumbani. Fada ahla baiti, akawaita watu wake wa nyumbani, Bibi Khadija mke wake, Saidina Ali bin Abi Talib alikuwa mdogo, akaanza kuwalingania na kuwapa habari njema za dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo wa kwanza kuwalingania ni watu wake wa karibu kwanza wa ndani ya nyumba. Waman yathiq bihi min asdiqahi, na wale ambao anawaamini na wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika marafiki, akawakusanya kina Sayyidina Abubakar Siddiq na wengine, wakaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kupewa habari za Uislamu, mwanzo wa Uislamu ulivyokuwa unaanza. Alladhina yataqiduna sidqahu, hao marafiki ambao wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaamini ni mkweli. Daahum ila ibadati llah wahda, akawaita katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, ashirikishwi na chochote wala lolote. Warafata binnas, na upole kwa watu, wawe na rahma kwa watu, wasiwakandamize watu, wasiwanyanyase watu. Hicho ndio alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuweka amani katika mujtama na ubinadamu na utu. Hilo ndo aloleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitihad, na umoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kuwafarakanisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kuwatukana watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja kuwadhalilisha watu, amekuja kuwakusanya watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua Mola wao. Wa tarkil harb, na kuacha kupigana na kuacha vita. Hayo yote ameyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waingie katika mapenzi na kupendana na kuacha kudharauliana na kupigana na kuhuisha na kufufua moto wa vita. Hilo ndo alokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakad bada bid'atu sirran khawfan min almufajahati an-nas biamrin lam ya'rifuhu wa lam yasma'u bihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu kubwa aliyoifanya ya kuwa kaanza hii mambo yake ya da'wa na mambo yake ya kuitangaza dini ya Kiislamu kwa siri, kwa sababu watu wasije wakapewa jambo la ghafla ambalo hawajalizoea. Huu Uislamu ulikuwepo toka nyuma, lakini baada ya manabii miaka mingi mambo yalikatika na manabii wakakatika. Toka Nabii Isa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 600. Kwa hiyo katikati mambo mengi yametokea, watu wengine wameghafilika, watu wengine wamezaliwa katika shirki na kufru. Ukiwaletea jambo kwa ghafla ambalo hawalijui ni haraka kulikataa.
Kwa hiyo hii ni siasa ambayo ilitumika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mbinu iliyotumika na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakusanya watu kwanza taratibu, kukawan na kuunda jeshi la Kiislamu kwa siri. Siku zote ukitaka kutangaza jambo usilitangaze kwa dhahiri na mbele ya umma. Kuna maadui ambao watakupinga, wakikupinga mbele za hadhara ya watu, wale ambao pengine ulikuwa uwapate waingie katika jambo lako pia utawakosa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya kwanza ni kukusanya wahda na umoja na watu kuwa kitu kimoja na wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyokusanya watu mioyo yao miaka mitatu, baadaye sasa ndio akaja kuitangaza dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sababu kubwa na hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitangaza dini kwa siri miaka mitatu ni kwanza aunde jeshi ambalo litakuja kumuunga mkono baadaye akija kuutangaza Uislamu kwa dhahiri na mbele za watu. Baada hapo, wa kwanza kusilimu katika watu wake wa nyumbani na katika wanawake ni Bibi Khadija. Awwal man amana minan nisa Khadija bint Khuwailid. Bibi Khadija na mama yetu na mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wa kwanza ni Bibi Khadija, ndio alomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Alivishuka tu katika Jabal Hira na kupewa wahi na kushushwa wahi na Sayyidina Jibril, akamliwaza na akampoza, akamwambia huyo sio mwingine zaidi ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Jibril, amekuletea jambo la kheri na amekuletea jambo zuri, lipokee. Wakana ta'taqidu sidqa risalati, na Bibi Khadija alikuwa na yakini na anayakini na kuamini ukweli wa ujumbe na wahi alioshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote yalotokea kwa Bibi Khadija ni kuwa alikuwa naona dalili za unabii wake toka safari yake alompeleka yeye na Maisara yule kijana, tukaielezea katika biashara. Bibi Khadija alishaona habari njema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana moja kwa moja wa kwanza alomwamini katika kina mama ni Bibi Khadija ndani ya nyumba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awwal man amana min ar-rijal Abu Bakr Siddiq, na wa kwanza aloamini na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaingia katika Uislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Bakr Siddiq, ambaye ni khalifa wake na ni rafiki yake wa karibu kabla hata ba'tha, kabla hata wahi kushuka, Qur'an kushuka, alikuwa yuko karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na anamwamini na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wa kwanza katika wanaume kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Bakr Siddiq, na amepewa jina la Siddiq kwa sababu ya katika Isra wal Mi'raj Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshuka pale Maka baada ya tukio la Isra wal Mi'raj, baada ya alfajiri ile asubuhi, wa kwanza kumwamini tukio lile ni Sayyidina Bakr Siddiq. Kila anavyoelezea habari za Bait al-Maqdis na habari za mbinguni anamwambia sadakta sadakta, akaitwa Siddiq kwa sababu alikuwa anamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Jibril alimwambia mbingu ya saba, huko unapokwenda wa kwanza kukuamini ni Abu Bakr Siddiq. Kwa hiyo jina la Siddiq alipewa toka mbinguni Sayyidina Abu Bakr Siddiq. Wakana sadiqahu kabla ba'tha, na alikuwa rafiki yake sana kabla hata, walam yahid alayhi kadhiban, hakuwahi kumuongopea wala kusema uongo. Na Sayyidina Zaid bin Haritha pia katika wanaume waliosilimu wa kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika huo mfumo wake aliokuwa anaufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuwaita watu na kuwalingania kwa siri. Kwa hiyo alisilimu Sayyidina Abubakar Siddiq, wa pili akasilimu Sayyidina Zaid bin Harith, na huyo alikuwa amemilikiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni katika kijakazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'ataqahu, akamwachia huru Sayyidina Zaid bin Haritha. Wa awwal man amana bihi min as-sibyan Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib ni katika watoto wadogo walioslimu wa kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa ni rabiba, analelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, analelewa na Bibi Khadija. Vipi asilimu wa kwanza? Kwa hiyo katika watoto wadogo wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuslimu ni Sayyidina Ali bin Abi Talib, ambaye ni anakuwa binamu wa Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Wakadaa Abu Bakar, na Sayyidina Abu Bakar, wakadaa Abu Bakar min man yuhibbu wa yuhibbuna, na akawaita pia wale anaowapenda na wanampenda katika Uislamu. Faajabu jamun kathir, wengi wakamuitika Sayyidina Abubakar Siddiq, wakaingia katika Uislamu Wa kwanza Saidina Uthman bin Affan, khalifa wa tatu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Saidina Uthman bin Affan amesilimu katika mkono wa Abu Bakar Siddiq. Huyu ni katika makhulafa waliotegemewa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatu. Na Saidina Zubair bin Awam. Saidina Zubair bin Awam ni katika pia wanaume wa mwanzo kuingia katika Uislamu kupitia katika mkono wa Saidina Abu Bakar Siddiq, Saidina Abu Bakar Siddiq. Kwa hiyo ukiangalia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ya kushushiwa wahi na jinsi ya kuanza dawa yake na kulingania watu kwa siri mpaka kuja kusilimu, hii timu ambayo tumeitaja ndio timu ya kwanza inayoingia katika Uislamu, anaoanza kuchipukia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuanza kazi yake ya dawa mpaka leo. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tumekaa katika mandhari mazuri, mandhari ya raha, tunasoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ajili baada ya mukabada ya kupata tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika kuieneza dini hii. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe manufaa ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na atupe rohani na roho na hakika ya kumjua Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.